Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Karibu mtazamaji wa MCL Digital katika kipindi chako cha MCL Talk, ambapo tunakutana na watu tofauti tofauti, wanasiasa na watu wengine wanaojishughulisha na masuala tofauti tofauti katika juhudi za ujenzi wa taifa. Na mimi kama kawaida ni Khalifa Saidi ambaye nitakuwa na kuendeshea kipindi hiki kwa leo. Na kwa siku ya leo niko na Kanali Ngemela Lubinga ambaye ni katibu wa NEC siasa na uhusiano wa kimataifa, ambaye ametutembelea katika ofisi zetu za MCL Digital na kufanya naye mazungumzo mawili matatu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika nchi yetu kwa sasa. Kanali, karibu sana.
Asante sana sasa.
Sijui nimekutambulisha kwa usahihi?
Ya, umenitambulisha kwa usahihi. Ni kweli mimi naitwa Kanali Ngemela Lubinga, katibu wa NEC siasa na uhusiano wa kimataifa.
Karibu sana katika studio za MCL Digital. Na twende moja kwa moja tu kwenye mazungumzo yetu. Kanali, kumekuwa na mazungumzo mengi sana kwa siku za hivi karibuni, hususan suala zima la ukomo wa muhula wa urais. Ni jambo ambalo limekuwa linazungumzwa sana, na mpaka jana waziri wa mambo ya nje na uhusiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba Kabudi alipaswa kulizungumzia. Na nataka kufahamu wewe nafasi yako katika huu mjadala ni ipi? Unasimama upande upi kwenye mjadala unaoendelea kuhusiana na suala la ukomo wa muhula wa kugombea urais ambao upo kikatiba? Wewe unasimama wapi kwenye mjadala unaoendelea kwa sasa?
Mjadala unaoendelea. Kwanza nakushukuru ndugu mtangazaji kuweza kutupatia nafasi kama hii kuja kueleza na kutoa elimu kulingana na hitajio kwa watu na wengine kujua. Mjadala huu uko wazi kwamba mjadala huu uko wazi kwamba ziko kanuni na sheria na katiba. Katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi iko wazi, inasema mgombea urais atagombea vipindi viwili, lakini kipindi akigombea kipindi cha kwanza atapata nafasi ya kugombea kipindi cha pili. Sasa swala la maoni ya watu yapo na ni vizuri, ina maana wameona ni kitu gani kinaendelea na wameona labda walikuwa na mazingira fulani. Sasa mazingira haya wanaona labda hatujajipanga nani tumwachie, ni mazuri. Lakini uzuri wa kila kitu, mfumo hauendeshwi kwa literature, unaendeshwa kwa sheria na kanuni na taratibu. Kwa hiyo taratibu zetu zinasema rais atakuwa rais kwa vipindi viwili na vipindi vyote hivyo atakuwa anapigiwa kura. Kwa hiyo baada ya vipindi viwili ataachia ngazi mgombea mwingine. Sasa itakuwa ni tofauti mpaka sheria na katiba yetu itakapobadilishwa. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, ndugu yangu, ni kwamba mtizamo upo, lakini ni watu, mitizamo ya watu.
Swala mtu atapenda kufahamu kwa nini huu mjadala sasa, kwa Kiingereza wangesema why now?
Yeah.
Mimi ni mdogo kiumri ukilinganisha na wewe, na ni wazi kwamba uelewa wako wa historia ni mkubwa.
Yeah. Yeah.
Sikumbuki kipindi cha Mheshimiwa Kikwete au kipindi cha Mheshimiwa Mkapa, kipindi cha Mheshimiwa Mwinyi. Sina kumbukumbu kwa sababu nilikuwa mdogo kipindi hicho. Labda kwa kumbukumbu zako wewe unadhani mjadala kama huu ni kitu cha kawaida ambacho kimekuwa kikitokezea kwenye awamu zote za uongozi, au ni it's an exclusively new phenomenon kwa utawala huu hapa tu?
Mimi bwana nakushukuru kunitambulisha kwamba mimi labda na uzoefu. Ni kweli mimi na uzoefu. Mimi nimeanza kuwa mwalimu wa siasa ndani ya vyombo vya ulinzi, ndani ya jeshi. Na ukiwa mwalimu wa siasa, hiyo ndio kazi yangu. Kwa hiyo najua kwamba mwalimu, nilianza kuwa mwalimu wa siasa wakati wa Mwalimu, nikaja wakati wa Mzee Mwinyi, Kaja wakati wa Mzee Mwinyi ndio tukafuta ile siasa jeshini tukabaki na uraia, lakini ni kubadili maneno tu, malengo ni yale yale. Nikaja wakati wa Mzee Mkapa, wakati wa Mzee Kikwete na sasa wakati wa kinachowavuta baadhi ya watu hao ambao wanasema tuongeze miaka ya ukomo wa rais uongezwe miaka ni kwa sababu ya mitizamo kama nilivyokueleza. Mtizamo ni kwamba labda mazingira ya nyuma hayakutenda kama wanavyo mionjo yao, kwamba mazingira tuliyotoka nayo nyuma kulikuwa na mapungufu ambayo yamewafanya watu waseme hivyo. Hata wakati wa Mwalimu anaondoka, Mwalimu watu hakutaka astaafu, lakini alisema haiwezekani, mimi sio mfalme, lazima nistaafu na mimi nishirikiane na uraia katika kufanya kazi, kwa sababu walivyompenda na alivyowafanyia, na hatukuwa na uzoefu wa kwamba tunabadili viongozi. Na yeye mwenyewe alisema, alikuwa anasoma vitabu vyake, akasema wanaolilia wengine mimi nisiondoke, wengine wanalilia kwa ajili ya manufaa yao, wanahofia nikiondoka hawatapata nafasi walizonazo. Lakini alisema amechoka kwa sababu alikuwa amekuwa rais kwa kipindi kirefu zaidi ya miaka 20 na kitu. Sasa nakuja kwenye ukweli halisi kwamba ni mazingira hayo marais yote nimeyaona. Mzee Mwinyi alipoingia, Mzee Mkapa alipoingia, na sasa hivi Mzee Magufuli alivyoingia. Nilikuwa na dhamana mbalimbali. Wakati wa Mzee Mkapa mimi nilikuwa na madaraka jeshini kama mkuu wa vikosi vya jeshi. Nilikaa Kigoma, nimekaa Mbeya. Wakati wa Mzee Kikwete nikawa mkurugenzi wa utumishi na utawala jeshini, na nikawa mkuu wa wilaya, na nikarudi tena kuja kuwa msemaji mkuu wa jeshi. Sasa naeleza haya ili uelewe kwamba mazingira haya nimekuwa nayo. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba ni mvuto aliyoufanya Mheshimiwa Rais kutekeleza ahadi za Chama cha Mapinduzi au chama chake ambazo ni universal, ni za jumla kwa wote, kwa sababu kwa ajili ya maendeleo katika kipindi kifupi na kizuri zaidi, kukemea watu waliokuwa waovu, waliokuwa wanarudisha maendeleo nyuma, na kusimamia, sio kukemea tu, kusimamia na kuibua miradi mikubwa ambayo ilikuwa ni historia.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba huu mjadala wa kuondosha ukomo wa urais wa kikatiba ni umekuja kwa awamu hii tu ya uongozi?
Yeah, of course ndio tumeuona. Hatukuona wakati wa Mzee Kikwete, hatukuona wakati wa Mzee Mkapa, hatukuona wakati wa Mzee Mwinyi. Sasa katika uchambuzi, kwa nini umekuja kwa wakati huu? Na mazingira yako wazi, wala huwezi ukajiuliza, hakuna haja ya kwenda laboratory kufanya nini na nini. Mazingira yanaonekana kwamba dhamana ya rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli ni awamu iliyoibua watu na kukuna watu na kwenda kulingana na spidi ya dunia inavyoenda. Kwa mfano, nitakupa mfano. Ujenzi wa standard gauge ni kitu ambacho sio cha desturi. Ujenzi wa mradi wa umeme ambao utatoa megawati 2115 na kuuza nje ni kitu ambacho Mwalimu alikiongelea lakini kikaisha, na tumepata vikwazo. Umeona watu wa nje wametaka kutuzuia. Kitendo cha kununua ndege 8 karibu 11 Tanzania, mimi tangu naingia nchi hii sijawahi kuona Tanzania inanunua ndege, ukiacha ndege za viongozi na ndege za kijeshi.
Mimi nimepata nafasi ya bahati ya kufanya mazungumzo na Bwana Desiderius Mgoya ambaye kesi yake iko mahakamani aki challenge huo ukomo wa urais. Na moja kati ya hoja zake ni kwamba yeye ana wasiwasi, ana hofu kwamba vitu ambavyo Mheshimiwa Rais Magufuli amevianzisha vinaweza visiendelee endapo kama yeye ataondoka. Na ukweli ni kwamba hata Mheshimiwa Magufuli naye ameonesha hofu hii kwenye hotuba yake huku akiwa mikoa ya Nyanda za Juu Kusini. Alizungumza kwamba mambo haya anayoyafanya muda mwingine huwa anaona nikiondoka kutakuja mtu ambaye anaweza kuyafanya haya. Hudhani kwamba kujenga hiyo picha inaweza ikamshawishi Magufuli, pengine Rais Magufuli ashawishike ku extend muhula?
Rais Magufuli a extend.
Ha extend.
Yeye jiongezee muda kwa sababu yuko pale kwa katiba. Katiba yetu inasemaje? Na katiba ya sisi wanachama wa Chama cha Mapinduzi inasemaje? Sasa swala la kofia lazima uwe nalo. Hata wewe ukiwa mtu mzima, sisi ambao watu wazima, unasema je, nikifa leo hii au nikiondoka, wanangu wana uwezo wa kumudu maisha? Na si ajabu wakaja wakamudu kuliko wewe. Anachoongelea Mheshimiwa Rais ni kuheshimu katiba ya nchi, sio kwa vingine vyovyote. Anaheshimu katiba ya nchi, kwamba katiba inasemaje, katiba ya chama chetu cha Mapinduzi inasemaje, si ndio? Sasa yeye haya swala la kofia, ndio maana lazima chama kama chama kiandae mtu. Ndio maana ya kuandaa viongozi. Mlikuwa mnasikia katibu mkuu wa chama anasema sasa lazima tupeleke vijana wetu kuwasomesha, kuandaa hivyo viongozi. Kwa hiyo anachofanya Mzee Magufuli, na huyu kijana alienda amepeleka mawazo yake mahakamani. Sasa kupeleka mawazo yake sio kwamba hata yakijibiwa kwamba yaongezwe miaka iongezwe, si ndio? Haitafuta katiba yetu inasemaje?
Lakini katiba ni zao la maoni ya wananchi.
Exactly.
Kwa mfano tuchukulie lije pendekezo la katiba kubadilishwa kufuta ukomo wa urais kwenye katiba. Wewe uamuzi wako utakuwa upi kama mwananchi?
Mimi sina uamuzi kama mwananchi. Mimi ni kiongozi, ni mwananchi kiongozi na dhamana. Tuna utaratibu wetu wa kubadili hivyo vitu vyote vipo, si tumevibadili na huu ukomo si tuliweka sisi. Tukifika mahala tukakubaliana tunabadili. Lakini sasa tunachosema tusivuruge akili za watu. Tunasema kwamba bado tunafuata ukomo. Muda ukifika wa kubadili taratibu za rais kukaa kipindi cha miaka 2 itafanyika. CCM, serikali ya CCM na CCM yenyewe imefanya mambo mengi sana,
Lakini kuna hofu kwamba kama hivyo ndivyo, kwa nini Rais Magufuli analazimika kurudia rudia kwamba sina nia ya kubadilisha katiba? Kwa nini anahisi
kwa sababu anapata pressure, anapata nguvu ya watu kubadilisha na nini na nini, lakini ikafika mara wanachama wa chama tawala ambacho kimejiwekea kanuni na nini na nini na wananchi tukakubaliana. Lakini sasa hivi tunachokiongelea ni sasa. Of course mimi nashukuru watu wanaangalia mbali kwamba are we strategically well equipped kumanage hizi taratibu na kanuni zilizopo ambazo tumezitengeneza. Hii discipline ya kazi iliyokuwa na watu 14,000 hawana vyeti forgery, 19,000 watumishi hewa, ndege 11 zilizonunuliwa. Are we strategically to have a leader ambaye anaweza kumanage? Of course ni maswali kwa sababu wanaona hawakuviona. Kwa hiyo sasa hilo ndio swala la kuja labda kuibua mjadala, lakini leo hii tunaongelea rais wetu ni kuongoza miaka 10.
Sawa sawa. Tuzungumze kuhusiana na alichokizungumza Profesa Kabudi jana kwenye hotuba yake ya maadhimisho ya miaka 20 ya kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Alizungumza mambo mengi profesa, na kama waziri wa mambo ya nje akasema kwamba serikali kwa sasa inajikita zaidi kusimamia kwenye sera yake ya mambo ya nje, kusimamia maslahi ya nchi. Lakini hapo hapo profesa akazungumza kwamba serikali itaendelea kupinga dhuluma na ukandamizaji katika sehemu nyingine za dunia. Sasa wewe ni katibu wa uhusiano wa kimataifa pia wa Chama cha Mapinduzi. Hapa ni kama vile mtu anaweza kadhani kwamba kuna ukinzani, kwamba kwa mfano unawezaje kusimamia maslahi yako binafsi kama nchi, halafu hapo hapo ukawa una uwezo wa kupinga dhuluma katika sehemu nyingine ya nchi. Unaweza kueleza vipi hiyo contradiction?
Hiyo ni rahisi sana. Ukisoma historia ya nchi yetu, nchi nyingi sana zimekombolewa kutokana na Tanzania. Tulikuwa tunasimamia rasilimali zetu, uhuru wetu, lakini tunasema hatuwezi kuwa huru kama Afrika haijawa huru, na tukatekeleza. Tumekomboa. Ukisikia neno Maputo limetokana na Tanzania kuikomboa Msumbiji. Zamani ilikuwa inaitwa Lourenço Marques. Ukisikia Zimbabwe, Southern Rhodesia zamani ilikuwa inaitwa, Lile neno Harare lilikuwa limetokana na serikali ya Tanzania kushiriki kuwakomboa. Zamani ilikuwa inaitwa South Mara. Umeelewa? Kwa hiyo nchi zote hizi Angola, si ndio? Ukienda na Windhoek, Namibia, kwa maana ya kwamba sio geni alikinzani, kwamba sisi tuna katika ahadi zetu na katika wajibu wetu kama Chama cha Mapinduzi na serikali yake, tulikuwa tunasema hatuwezi kuwa huru, uhuru wetu sio haujakamilika kama baadhi ya nchi zetu za Kiafrika bado zinatawaliwa.
Utawezaje kupinga dhuluma kwa mfano wanayofanyiwa watu wa raia wa Palestine kwa mfano, wakati huo huo unaalika wawekezaji kutoka Israel katika nchi yako?
Aha. Unajua zamani tulikuwa na miiko hiyo. Dunia inabadilika, sijui unanielewa. Na dunia inapobadilika na wenye dhamana lazima wabadili dunia. Tunakuwa kuna kitu kinaitwa kwenye strategic thinking kuitwa mathead, kwamba tuna Israeli kuja Tanzania kufungua ubalozi sisi Israeli haina maana kwamba sisi tunakubaliana tabia na mwenendo wa sera zote za Kiisraeli. Sisi tunatengeneza mahusiano, na ukitaka udili na mtu kuwa naye karibu, kwa sababu ndio itakuwa rahisi kumbadili, kujadiliana naye, kufikia mwafaka. Leo hii mambo yote ya Marekani inayofanya wala hatuelewani na hatupatani, lakini tuna ubalozi, tuna balozi wao hapa, tuna uhusiano wa karibu. Sio mambo yote yanayofanywa China sisi tunayakubali.
Kanali, unadhani sababu zilizompelekea Rais Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuvunja uhusiano na taifa la Israel zimebadilika?
Zimebadilika kwa sababu ya kwanza, tunaanza kukubaliana na dunia, tutaki kuishi kwa crisis. Mimi nimekueleza kwamba tulisema kwamba Palestina lazima ipate maeneo yake, lazima iwe huru, hatujafuta. Lakini huko haina maana kwamba Israeli hawana jukumu linaloweza kutusaidia sisi. Wewe unaona nchi zingine hapa wanauana hapa Rwanda, Burundi, si ndio? Lakini sisi bado tuna mahusiano nao. Sasa unaposema Mwalimu aliagiza hivyo, wakati ule the situation was not demanding. Sasa hivi tunatengeneza uchumi wa dunia, na Palestina na wanajua, Israeli wanajua kwamba sisi hatukubaliani tabia na mwenendo wa Israeli kuwanyanyasa wa Palestina.
Serikali au Chama cha Mapinduzi kwa siku za karibuni imechukua hatua gani ambayo inaonyesha kudhihirisha ushirikiano, mshikamano na watu wa Palestine?
Palestina tunao, tuna ubalozi wetu na tunakutana.
Upo siku nyingi.
Ndio ninachosema
Yaani nataka kufahamu kwamba kwa siku hivi za karibuni ambapo serikali imeanza kubadilisha sera yake kuwa uchumi wa kidiplomasia, what specific measure, kwa mfano hatua maalum ambayo serikali imeichukua kuonesha kwamba iko pamoja na watu wa Palestine ambao wanapigania haki yao kujitawala.
bado nyaraka zetu na bado kwenye Umoja wa Mataifa tunawadai Waisraeli wawape haki zao wa Palestina.
Lakini hawa
Na vile sikiliza, na sasa hivi sisi juzi kuna wabunge wetu walikwenda Palestina. Umenielewa? Kwa hiyo ninachotaka kusema, wabunge wa Tanzania walitualika wa Palestina wenyewe, Chama cha Mapinduzi, wakawa wamekwenda kule.
wabunge gani hao?
Kwa hiyo ninachotaka kusema,
Hawakutoa hata statement.
statement ya nini? Kutopata Mwananchi MCL, kutopata statement haina maana. Vitu vingi sana tunafanya bila statement. Kwa mfano jana tumezindua kitabu kinachoeleza changamoto ya Tanzania, uhusiano wa Tanzania na China. Sijui kama kuna statement umeiona mahali.
Na kiomba chukio.
Kipo, utakiona, kimeandikwa na Joseph Kahama. Kwa hiyo yako matukio ambayo sisi tunaendelea nayo, na nakueleza ndugu mtangazaji, ndugu mwandishi, kwamba mahusiano yetu yanabadilika. Hata wewe, hata ukimuuliza mzee wako, tofauti zenu zinabadilika kulingana na dunia inavyokwenda. Waisraeli hata Polisario Morocco sio walikuja hapa. Sasa haina maana sisi hatujui kama Polisario wanaonewa.
Lakini CCM mliacha kuhudhuria ki resolution ya Ya mkutano wa mwisho wa vyama vya ukombozi Afrika na Polepole ndo alihudhuria.
Wapi? Mimi nilikuwepo tena. Ndio anachosema Polepole, yeye ni msemaji wa chama.
Polepole alihudhuria na akasema kwamba ana reserve.
Mimi nilikuwa mjumbe kwenye hiyo delegation, si ndio?
Lakini hamkuwepo kwenye resolution.
Kama ngoja ngoja, resolution tulikuwa wote tulikubaliana. Unajua kinachotaka kusema, staili ya mkutano ilibadilika. Before that tulikuwa Angola. Angola we didn't disclose anything na tukubaliana. Na ndio maana unaona wenzetu Afrika Kusini kuna shida. Unajua viazi Afrika Kusini.
Kanali, kwa watu wengi ambao wanafuatilia masuala ya ukombozi na siasa za kimataifa, wanapokiangalia Chama cha Mapinduzi wanaona kama vile kwa sababu ya kudhamiria kwa nia nzuri tu ya kubadilisha nchi, ya kujenga uchumi wa viwanda na hususan kupitia diplomasia yake ya serikali, diplomasia ya uchumi, na kama vile Chama cha Mapinduzi kimejiweka kando na siasa za ukombozi na badala yake zaidi kinaangalia maslahi.
What do you mean? Una maana gani unapoongelea ukombozi?
Kwa
Na ukombozi maana yake nini? Definition yake.
mfano kama hivyo ninavyokuambia kwamba watu wa Polisario, watu wa Palestine wanaendelea kupigania haki yao ya kujitawala, na hatuoni Chama cha Mapinduzi ikichukua hatua, kwa mfano ku condemn, kwa mfano kulaani vitu ambavyo vinafanywa na kama ilivyokuwa zamani, kwa sababu mpaka leo Waisraeli wanaendelea kuwa subjugate watu wa Palestine, kuwanyima haki yao na vitu vingine, lakini hatuoni Chama cha Mapinduzi kikichukua hatua.
Ngoja nikwambie, sisi tumebadili siasa zetu.
Na ndio hilo.
Ngoja nikueleze, sio siasa kwa maana hiyo unayosema, kuingia maandamano barabarani. Hata hapa zamani, mimi nilikuwa youth league zamani, tulikuwa tunaingia maandamano, tunalaani, na juzi ndio maana vijana walioandamana kuhusu Afrika Kusini walikamatwa. Sisi sasa hivi tuna mijadala ya kidiplomasia bila kuvuruga amani. Unachotaka kusema, hebu ukienda ukauliza Polisario au ukauliza Palestina, si ajabu sasa tumewawezesha kuliko wakati hayo mambo hayajafanywa.
Okay.
Umeelewa? Umeelewa? Nimekwambia, do you know what is liberation? What to support liberation? Kusupport sio lazima uwe na silaha. Umeelewa?
Yeah.
Kama kungekuwa kwenye Umoja wa Mataifa wamewekewa vikwazo Israeli, Tanzania tuka nani? It's another thing. Sasa nataka kueleza hizi nchi zingine zinazochipua. Tanzania bwana, sisi mko machua na dunia nzima leo hii nikueleze, chama chetu kimetengeneza jina. Nitakupa mfano. Sisi tulikuwa Uingereza juzi, tulialikwa na Labour Party kwenye mijadala ya kutengeneza na kuangalia dunia inavyoenda. Imefika mara vyama vyote, tulikuwa vyama kama 40, bado wanaona Tanzania CCM ndicho chama pekee kinachoweza kuenda dunia, mpaka wamewahi kutamka kwamba mzee Magufuli aende kutawala nchi zao miezi 6 sita.
Labour Party?
Labour Party.
Wamesema hivyo?
Na sijasema Labour Party, wajumbe tulioalikwa na Labour Party, kwa sababu Labour Party ilikuwa na crisis. Labour Party wamealika vyama vya Kiafrika na baadhi ya vyama vya Ulaya. Sasa wao sio wao, not Labour Party, lakini vyama tuliofika pale, na aliyesema ni mmoja na wengine wakasupport. Sijui umeelewa point yangu.
Kutoka Afrika.
Point yangu nataka juzi Mama Angela Merkel kampigia simu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anashangaa, of course walichoongea mimi siwezi kujua, ni kama baba na mama wanavyoongea chumbani, lakini walichoongea ni kwamba Merkel ameona huyu Magufuli anayefanya kazi hizi hajaenda kokote wala atetereki na amefanikiwa. Leo hii tunaenda za kula miezi 7. Tanzania hata tusipofanya kazi we can sleep. Wakati miezi mia serikali zilizopita mlikuwa mnasema mtafikaje mwisho wa mwezi, na wakati huo shughuli zetu zinaendelea. Sasa point yangu ni nini? Kutokuwa na ubalozi mahala haina maana matendo maovu mnayaunga mkono. Sijui umeelewa?
Lakini hamlani, unajua unaweza usiunge mkono, na ni sawa, lakini huonekani kukerwa pia.
Unataka tulani
Kwa mfano siku balozi wa waziri wa mambo ya nje wa zamani, Balozi Mahiga,
kukapita Mwaiga.
Anaambatana na rais wa Marekani Donald Trump kuhamisha ubalozi wa Marekani kutoka Tel Aviv kwenda Jerusalem, huku mamia ya Wapalestine walikuwa wanapigiwa risasi, wanafanywa nini kwa sababu wakiandamana kupinga kile kitendo. Na serikali ilikuwa kimya, serikali ilikuwa iko na Waisraeli wanacheka
Ngoja nikueleze. Ngoja nikueleze. Wa Palestina kulalamika na kulaani na kupigana hakuvunji concrete reality na hakuvunji taratibu zilizowekwa. Kwa mfano, kutoka Jerusalem kwenda, umesema kutoka Tel Aviv kwenda Jerusalem, wamehamisha.
kutoka Tel Aviv kwenda Jerusalem.
Sasa wa Palestina wao wana mitazamo. Kwa mfano, hata tulipokuwa tungeandamana kwa support vitu vyote wanavyofanya Palestina, sisi hatuviungi mkono, tunaunga mkono kwamba Palestina lazima ipate haki yake ya uhuru wake.
Actually,
Polisario lazima ipate haki yake.
Kanali, actually Tanzania iliunga mkono uamuzi wa Marekani kinyume hata na resolution ya Umoja wa Mataifa.
Kwani Marekani kila inachofanya ni kiovu?
Tunaangalia kilichotokea kwamba Mahiga alishangilia, alikuwepo kule anapiga picha na Donald Trump, kinyume kabisa na azimio la Umoja wa Mataifa kwamba kitendo hiki kinachofanyika si sahihi, kwamba Marekani inachokifanya kuhamisha ubalozi kutoka Tel Aviv kwenda Jerusalem si sahihi.
Ndio inachosema. Unless
Lakini nyinyi Tanzania
nani anadetermine uhuru wa Tanzania
ni Watanzania wenyewe.
na nani anadetermine sera za nchi ya Tanzania?
Tanzania wenyewe.
Sasa nakuja kwenye point. Unapocapitalize kwa hilo, unless uniambie wewe linakuudhi. Lakini what I want to ni kwamba, ngoja nikueleze kwamba sisi Tanzania tunajua, tunalaani, na katiba nayo hapo ya Chama cha Mapinduzi ambayo inaeleza yoyote na inatoa ahadi kwa haya yote na inaeleza. Sasa swala la personality values na nani, kwa maana kwamba Marekani kama ikifanya kitu lazima Tanzania ipinge. Hii katiba yetu inaeleza kwamba
No, hapana, naomba tumalizie hili kanali kwamba naomba tu niweke sawa kwamba Tanzania ina uhuru wa kufanya inavyoona inafaa kwa maslahi mapana ya nchi yake. Lakini ni inachanganya kidogo kuona kwamba unataka kuweka maslahi yako ya nchi, lakini pale pale unasema kwamba unataka kuendeleza dhana kwa mfano ya majumui wa Afrika na siasa za ukombozi, kitu ambacho on the ground ni tofauti kabisa.
Ngoja nikwambie, ngoja nikueleze. Unless analysis yako hiyo, mimi nimekueleza hivi. Nenda usome katiba yetu ya chama na serikali. Uisome vizuri na usome sera zetu za siasa za nje. Mimi nimekueleza hivi, kufungua ubalozi wa Israeli hapa na kwenda sisi kule haina maana sisi maovu inayofanya Israeli tunayaunga mkono. Watu si wanauana hapa nani Rwanda na Burundi na Kongo, kwani sisi tunaunga mkono yale maovu? Sisi tunalaani, lakini hatuna balozi kule. Sasa point ni kwamba tusiwe rigid na dunia inabadilika. Mimi nikueleze haya mambo yote. Kwa mfano, mwalimu akifufuka leo atashangaa ukuta wakule wanaimba taarabu. Zamani msichana wa Kikuyu hawezi kusimama mbele kuimba taarabu, but the situation is highly demanding. Kwa maana ya kwamba sisi tunalaani kama ilivyo. Sasa kufungua ubalozi sio njia tu pekee kwamba tunaunga mkono, kwa sababu siku zote tulikuwa nao na baadhi ya vitu vipengele vimepunguzwa juu. Sasa swala la Tanzania kushiriki kuwa kule, sijui Marekani imefanya. Kwani Marekani kwa mfano wao wameweka hapa balozi minus, si ndio? Lakini sisi hatuna maana tu
Sawa sawa kanali, sawa. Tuzungumze swala jingine tarehe 14 itakuwa inatimiza miaka 20 ya kifo cha Tanzania bila Mwalimu, na shughuli tofauti tofauti zinaendelea sasa hizi.
na 20 ya Tanzania bila Mwalimu.
Labda reflection zako wewe kuhusiana na maisha ya Mwalimu Nyerere na relevance yake, uhalisia wake kwa mazingira ya Tanzania yetu ya leo ni yapi labda?
Sijakuelewa.
Namaanisha kwamba unapoangalia mawazo makeleo hivi inaendana vipi na maisha ya sasa?
Mimi ninachotaka kusema, Mwalimu Nyerere pamoja na usomi wake, Mungu alimpa karama ya aina yake. Na hii yote unayoona sasa ulionayo hata wewe ambaye labda ukumuona au ulimuona kidogo, na ili gazeti lenu la Mwananchi au Mwezero MCL na ilivyo, msingi wake mkubwa ni Mwalimu. Si unajua ni kwa nini? Mwalimu alipochukua nchi hii, kwanza Mwalimu aliingia kwenye, alipoingia TAA mwaka 53 akachaguliwa kwa kiongozi wa TAA Mwaka 54 akabadili taa, akaona haiendani na mahitaji ya Watanzania, akaanzisha TANU. TANU ikaanza kureflect kwamba Watanzania wanataka kujitawala, si ndio? Akaja tukapata uhuru mwaka 61, Mwalimu akachukua nchi na au TANU ikachukua nchi. Mwalimu alianza kujua anataka kufanya nini, yaani akajitoa kwa ajili ya kubadili maisha ya Watanzania. Kwa hiyo nachotaka kusema nini? Mwalimu alikuwa anajua kwamba ataondoka, akajenga taasisi. Maana ya taasisi kwamba ni mfumo ambao hata kama yeye hayupo, Watanzania watasonga mbele.
Moja kati ya vitu ambavyo Mwalimu alivizungumzia sana wakati wa uhai wake, mimi sikupata kumwona, nimesoma tu kwenye maandishi yake, ni umuhimu wa wananchi kuwa na uwezo wa kuidhibiti serikali yao na kuiwajibisha serikali yao katika hali ambayo serikali italazimika kuwajibika kwa wananchi.
Exactly. Ndio. Yes.
Unadhani hiyo inawezekana kwa kiasi gani katika mazingira yetu ya sasa?
Inawezekana. Inawezekana tena kwa kiwango kikubwa.
Ni kwa kiasi gani unadhani saizi wananchi wana uwezo wa kuidhibiti serikali yao?
Ndio maana kuna swala la kupiga kura. Ukipiga kura unachagua, unaidhibiti kwamba bwana huyu ndiye tunayetaka tuongoze. Na mkifanya vikao mnasema hili hatulitaki, hili tunalitaka. Ndio demokrasi. Sijui umeelewa? Na nimekueleza Mwalimu alijenga taasisi akatupa uwezo wa kumudu. Kwa mfano, Mwalimu alikuwa na chuo cha uongozi, si ndio? Kwamba anaandaa viongozi wanaoweza kumudu mfumo unavyoenda. Mwalimu alianzisha Jeshi la Kujenga Taifa. Jeshi la Kujenga Taifa linajenga karizma ya yeyote anayepita kule aweze kumudu.
Umezungumza kuhusiana na watu kuwa na uwezo wa kuidhibiti serikali yao kwa kupitia sanduku la kura.
Yeah.
Lakini haishii hapo. Watu wanatakiwa kuidhibiti serikali yao pengine kwa kukutana na kujadili mambo yanayowahusu. Lakini sasa kukutana ni ngumu.
Ya nini ndio? Hebu nieleze ugumu, labda inawezekana sijui.
Tumeona polisi wakivunja mikutano ya watu. Kuna zuio la watu kukutana kwamba pasifanye siasa na
Maana ya demokrasi sio anarchism. Maana ya demokrasi ni mekanizmu ambayo ni scientific, inaongoza watu katika kutimiza mambo yao. Sasa haiwezekani mkutano mnafanya vya ovyo ovyo mnasema ndio demokrasia. Hakuna kitu kama hiyo.
Watu wanakutana kujadili yanayowahusu.
Ndio unayosema sikujadili. Si umesema nimekuambia katiba ipo. Inasema ni wapi mnakutana na watu nani anawaongoza. Kwa sababu mnapokutana mnakuwa na kiongozi wenu, katibu na mwenyekiti. Sasa wapi ambapo ulikuwa ni mkutano au mjumuiko halali wa katibu na mwenyekiti na unaruhusiwa wakavunjwa?
Kanali, kila siku mikutano inavunjwa.
Nasema hivi, mikutano, maana ya kusema mfanye mikutano sio mikutano ya ovyo. Na maana ya intelligence, unajua maana yake ni maana ya vyombo vya ulinzi na usalama ni kuangalia mazingira ambayo sio conducive kufanya kitu fulani.
Lakini
Na usipofanya hivyo zikatokea vurugu, nyinyi mtasema hivi vyombo gani vya ulinzi? Kwa hiyo what I want to tell you ni kwamba ulikokuwa tusiposikia mikutano imevunjwa, haikuwa mikutano mizuri na wala haikuwa halali.
tuzungumze sawa. Tuzungumze kuhusiana na kupiga kura kwa mfano. Umezungumza vizuri kwamba ni njia moja nzuri ya watu kuhakikisha kwamba wanaidhibiti serikali. Lakini inaonyesha kwamba watu wamepoteza imani na sanduku la kura. Kwa mfano, ukisoma ripoti, watu waliojitokeza kujiandikisha kupiga kura mpaka saizi ni idadi ndogo sana ya watu. Wewe inakutisha hiyo kwa njia moja?
Mimi inanitisha na inawezekana isinitishe. Kwanza, inawezekana elimu iliyotolewa ni ndogo. Pili, inawezekana Watanzania baada ya kuona mambo yanaenda vizuri wanasema hamna haja ya kupiga kura, mambo yanaenda vizuri, tunahangaishana tusitumie hela. Kwa hiyo swala na vile vile ujue kwamba sio leo watu wakifika dakika ya mwisho unaweza ukakuta watu wanasema ziongezwe siku, kwa sababu sio jambo la kwanza hili, umeelewa? Mimi ninachokueleza ni kwamba uelewa na kuandaa watu kujiandikisha. Another thing ni kwamba kawaida ya wananchi wanaenda dakika ya mwisho. Hata walipoweka ultimatum ya kwamba ambaye hajalipa kodi tunawapa miezi 3, ifikapo ile wiki ya mwisho watu ndio wanaonekana kwa wingi.
Si kweli kwamba watu wana
Lakini ngoja nimalize. Wengine ambao mimi nimewasikia nasema, jamani, tunaenda kupiga kura za nini? Nchi inavyoenda hivi nakimbia, tutakuja kubadilisha vitu kuleta vya ovyo. Haya, tuendelee.
Hudhani kama hiyo ndio dhana? Ina maana huo Umuhimu wa Mwalimu aliosisitiza watu kudhibiti serikali yao inakuwa unapotea, kwamba watu hawapigi tena kura.
Sasa kwa nini sasa nani amewazuia? Nani amewazuia? Na lini watu wamekataa kupiga kura? Maana hii leo, ngoja nikwambie, leo unasema watu sio wengi.
Tumesema
Ni Dar es Salaam. Umepiga simu moja nikweleze.
tumefanya survey yetu sisi mikoa mingi tu Tanzania.
Ndio nachosema, hata tulipopiga kura 2015 hawakupiga wote. Unajua tatizo ni moja. Waandishi wengi, mimi ni journalist by profession,
Congratulations.
hawana follow up na kumbukumbu ni kidogo, vinafanyika kama send off au harusi, yakishaisha yameisha. Lakini mimi nikueleza ambaye ina historia, Mwalimu alipotaka kuondoka madarakani ilibidi tuongeze siku za kupiga kura mwaka 85. And before that mwaka 80 nakumbuka swala la kujiandikisha kupiga kura sio la leo, na kama mna rekodi nzuri mtagundua kwamba tena sasa hivi watu wanajiandikisha sana kuliko nyuma. Umenielewa? Kwa hiyo ninachotaka kusema ni na niseme watu walikuwa na mionjo yao, matazamio yao. Sasa haya mambo mengine yanapokuwa yameharibika wanabadili na literature, lakini mimi ninachokueleza mimi na historia nchi hauwezi kunidanganya mimi, kwa sababu wakati chama kiko na jeshi, mimi nilikuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa wa chama kutoka mkoa wa majeshi. Unajua mkoa wa majeshi ulikuwa ni mkoa
Sijui.
Katika muundo wa zamani wa chama, mkoa wa jeshi ilikuwa ni mkoa ambayo polisi, magereza na jeshi la wananchi tulikuwa tunaunda mkoa. Na ofisi zetu, kama umewahi kwenda makao makuu ya jeshi, ukitoka hospitali ya Tumaini, jengo la kwanza hapa ilikuwa ni ofisi ya chama ya mkoa, na katibu wa kwanza wa mkoa wa majeshi alikuwa Mzee Abdalla Natepe. Sasa ninachotaka kuja kueleza ni nini? Haya mambo yote yanayotokea haya yote sisi wa nyuma tunayaasesi na nyuma, ndio maana hatushtuki sema mbona hili dogo.
Kwa hiyo wewe unadhani kwamba tukirudi katika ile hoja ya Mwalimu Nyerere kwamba watu wawe na uwezo wa kuidhibiti serikali yao, unadhani kwamba uwezo wa watu kuidhibiti serikali yao umekuwa ukiongezeka au umekuwa unapungua?
Ni kwa kupiga kura. Sasa hivi umeongezeka sana kwa sababu uwazi umeongezeka. Nikueleze, zamani hakukuwa na vyama vingi. CCM, serikali ya CCM ndio imeleta vyama vingi. Uongo kweli? Si ndio uwezo wa kudhibiti serikali?
Na unadhani vyama vingi vimesaidia vipi kuidhibiti serikali?
Vimesaidia sana. Vimesaidia kuondoa kaso, kuondoa kosoa ambazo wewe ukiwa kwenye dhamana ukipata kritiki unajirekebisha. Kama una kritiki, hakuna anayekufanyia kritiki, unadeka, unatengeneza ufalme. Sasa hivi vyama pinzani wanapoingia bungeni, siasa zile, unaona na mawaziri wanakuwa makini kwa kila kitu ambacho wameagizwa.
Lakini
Na ngoja nikueleze. Na mnasema kutumbua majipu. Utumbuaji wa majipu ni kwa maana ya kwamba serikali sahihi ndio inasababisha hata watu waone kama tayari wameshaidhibiti, wanaogopa malalamiko ya wananchi. Sawa?
Sasa kwa nini serikali inaviminya sana vyama vya upinzani kama vile ni maadui?
Haijaviminya, havijaviminya. Na ingekuwa inaviminya serikali wakati tumepiga kura, tuwe na vyama vingi tusiwe na vyama vingi, 80% ilisema tusiwe na vyama vingi. 20% ikakubali vyama vingi. Sasa kilichotokea tukasema dunia inaenda spidi, ili tuonekane tunaweza tukadhibiti serikali ikiwa madarakani, hebu ruhusu vyama vingi. Ndio hiyo.
Unadhani unajua kabisa kwamba vyama vya upinzani vinanyanyaswa sana Tanzania, na IGP alikasirika juzi kuona jinsi askari wake wanavyotumika kisiasa.
Avinyanyaswa.
Ulisikiliza hotuba yake, ilikuwa nzuri sana.
Mimi nasema hivi, wewe nyinyi hamkumuelewa. Unajua, be philosophical. Mimi ninapotoa statement usichukulie jinsi ilivyo. Be philosophical, be strategic. IGP ni mtu mkubwa sana.
Sana.
Literature yake lazima kwanza, unajua maana ya vyombo vya dola. Definition, nikupe definition. Vyombo vya dola ni kundi la watu wachache waliochaguliwa ndani ya jamii na kupewa mafunzo maalum ya ulinzi na usalama kwa ajili ya kulinda na kutetea maslahi ya mamlaka tawala na umma. Sijui maneno, na ndivyo wanavyofanya. Sasa ndani ni kama ambavyo wanaambia polisi wengine wanajihusisha na wizi, si wapo? Sikatoka kwenye siasa.
Polisi hata kujihusisha na siasa, na huko anakuja baadhi ya polisi mnashirikiana na wezi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo viko huku na huku. Sasa ninachotaka kusema nini? Alichoongea yeye pale, kuna baadhi ya polisi si kwamba anajihusisha na sisi na wengine wanajihusisha na vyama vingine, lakini wao wanachopaswa kufanya polisi ni kulinda maslahi ya mamlaka tawala ambayo ni serikali ya CCM na viongozi na umma, general people. Kwa lugha definition ya kibepari, to defend the interest of the ruling class and the mass at large. Sasa sisi tukaboresha kulinda maslahi ya viongozi wa mamlaka tawala na umma. But principally ukienda kwenye encyclopedia, siku hizi hamna encyclopedia, inasema the state apparatus is a group of people within society trained to defend the interest of the ruling class and the mass.
Unadhani Kanali, vyama vya upinzani vina nafasi nzuri ya kukiwajibisha chama chako katika hali ambayo inaweza ikakiimarisha?
Yeah. Si ndio wanaenda mahakamani kushtaki wakati mwingine, na ndio maana wakati mwingine vingine wanapinga, si ndio? Isipokuwa vyama vyenyewe ambalo ungeuliza swali nikakubali, sio madhubuti, vina viongozi ambao hawaendani na spidi ya dunia, ni mane monga. Umeelewa? Tuna wabunge, nitatoa mfano mbunge kama wa Kigoma. Kigoma kuna matatizo, hajawahi kufika. Yeye anaongelea mambo ya kitaifa lakini hawana mali. Umeelewa? Kwa hiyo la msingi ni kwamba tatizo tulilonalo Tanzania, viongozi wetu wa vyama vya upinzani hawako kulingana na vyama vilivyo, kwamba uwezo wao ni mdogo wa kumudu madaraka kwenye hivyo vyama.
Na kwa sababu mnaviminya.
Hatuvimini. Ngoja nikwambie, nitakupa mfano. Wabunge wengi wanapotoka vyama vya upinzani, hasa Chadema, nitasema kwa mfano, maelezo wanayodai na ambayo yako wazi, wakina mama wanasema mpaka kwanza watoe rushwa ya ngono na wala hawaogopi kutamka. Na juu tulikuwa kwenye mkutano wa TCD, Tanzania Center for Democracy, wamesema wanadai kwamba wanaibiwa hela, michango, wanaambiwa kwamba chama kina mikopo mingi, kilikopa hela nyingi, kumbe hela anachukua mtu binafsi. Umeelewa? They are not organized. Leo hii vyama vya siasa viko wapi? Uchaguzi umefanyika, vyama hivyo wanavyosema. Wewe usiniambie. Kwa hiyo ninachotaka kusema, ungeniambia Chama cha Mapinduzi au serikali ya CCM inapangaje utaratibu wa kuwezesha vyama hivi kuwa na nguvu, basi ili wawe na viongozi wenye uwezo.
Sawa sawa. Sawa. Kanali Lubinga, mimi nakushukuru sana kwa mazungumzo yako na maelezo yako.
Asante sana. Mimi asante.
Na mpaka hapo mtazamaji wa MCL Talk, tumefikia mwisho wa mazungumzo yetu ambayo tulikuwa tunayafanya na Kanali Ngemela Lubinga ambaye ni katibu wa NEC CCM ambaye anahusika na masuala ya siasa na uhusiano wa kimataifa. Mimi ni Khalifa Said, mpaka muda mwingine, bye bye. Asante sana.
Asante sana. Mimi.
Subscribe MCL Digital.